Karibu tueleze maandalizi yenu kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza kwa majina naitwa Agnes Pallangyo. Kwa mechi ya kesho tumejiandaa vizuri, tunahitaji pointi tatu muhimu kwa sababu tunazitafuta nafasi ambazo ni tatu za juu. Kwa hiyo kiu yetu sisi ni kushinda mechi ya kesho ili tuendelee kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi.
Mmekuwa hamna matokeo mazuri kwenye michezo ya hivi karibuni. Mchezo wa kesho mnaingia kwa tahadhari gani?
Ni kweli tumekuwa hatuna mchezo mzuri, lakini ukiangalia kwenye baadhi ya mechi kwa mzunguko huu wa pili kidogo tumejitahidi kufuata maelekezo ya walimu ambao wametupa na kidogo tumekuwa vizuri na tunaamini kwenye mchezo wa kesho tutacheza vizuri kutokana na maelekezo ambayo yamefanyiwa kazi na walimu wetu.
Hapa katikati ni kama mmekuwa hampati matokeo mazuri na mchezo uliopita mmeshinda dhidi ya mchezo wa dabi. Nyinyi kama wachezaji mmeongezea morali kiasi gani?
Yeah, lazima ituongezee morali. Kwanza ile ilikuwa ni dabi na ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tumeshaiacha ile, sasa hivi tunawaza mechi inayofuata. Ni mechi ngumu, hakuna mechi rahisi kwa sababu ni mzunguko wa pili na tunachokiwaza mbele yetu ni kupata point tu, hakuna kitu kingine ambacho tunakiwaza mbele yetu.
Kuna namna nyinyi kama wachezaji mnaona kuna uwezekano wa kumaliza kwenye nafasi tatu za juu ama hata kuchukua ubingwa kwa jinsi ambavyo ushindani wa ligi ulivyo kwa hivi sasa?
Yeah, uwezekano upo kwa sababu bado tuna mechi 4 na zote tunahitaji tupate matokeo. Ina maana sisi tukipata matokeo tutakuwa kwenye nafasi tatu za juu.